What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, hicho unachokiona ni garden, na ili nyumba yako iwe nzuri na yenye kupendeza, lakini pia iwe na environment nzuri, ni lazima uwe na garden nzuri. Lakini watu wengi tunakosea kwenye swala zima la garden. Nadhani unaweza ukajifunza, hiyo ni garden ambayo imedesainiwa vizuri na ina mvuto na ina muonekano wa kipekee kabisa. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na garden ni tabia za miti au tabia za maua. Unajua kila ua huwa lina tabia yake na kila ua huwa lina mazingira yake ya kukaa. Sasa ukitizama kwenye garden ya nyumba hii utaona kila ua lipo kwenye arrangement ambayo inayotakiwa. Nilifanya research na nikamuuliza mtunza garden hii au designer alo design garden hii, akanieleza vitu vingi sana kuhusiana na maua, akaniambia tabia za maua mbalimbali, kwamba maua yana tabia yake na maua huwa yana harufu yake. Kuna maua ambayo huwezi kuyaweka karibu na binadamu, kuna maua ambayo yanatakiwa yakae karibu na binadamu. Yote nilijifunza kupitia kwa mtunza garden hii, na alinielekeza vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya garden. Na kitu pekee ambacho huwa tunakwama au tunaferi kuhusiana na masuala mazima ya garden ni ile hali ya kufanya arrangement mbovu ya maua. Sasa leo nimekuonyesha video hii ili uweze kujifunza mdau wangu, lakini pia uweze kupata elimu juu ya maua. Maua yanatakiwa yakae wapi, ua zuri likae wapi, ua hili likae wapi. So jifunze kupitia video hii mdau wangu, lakini pia usiache kusubscribe hii channel, usiache kulike, usiache na kucomment. Lakini pia tunapatikana Instagram ambao unaandika Mr unaweka underscore house decoration, lakini kwenye YouTube channel ni Decoration Master Sembe. Na kusisitiza tena mdau wangu, usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment, kwa sababu nakuamini sana na kukubali sana na kupenda sana. So show love na mimi ili tuweze kulitoboa ili tobo la mafanikio na maendeleo, tusongeshe gurudumu letu la mafanikio. So usiache kusubscribe mdau wangu. What's up?